اللهم احفظنا لنا من جميع البلاء وشر الأعداء. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما وعلما نافعا وسعيا مشكورا ورزقا واسعا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا وجنة فردوس. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Mkutano tumefungua inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, tupo maeneo ya Kisarawe ambapo leo kulikuwa na mkutano mkuu wa BAKWATA wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Mambo mengi yameweza kuzungumzwa katika mkutano huu, lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kuwafurahisha wajumbe na wadau mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria katika mkutano huu ni pale ambapo taasisi ya MPF Cultural imeweza kukabidhi majengo haya ambayo unaweza kuyaona hapa kwenye taasisi ya BAKWATA Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ili waweze kuendesha program mbalimbali zinazoendelea katika chuo hiki cha MPF.
Ni kiongozi wa taasisi iliyotajwa hapo, MPF Cultural Programming Foundation. Ni taasisi ambayo imesajiliwa miaka ya nyuma ikiwa inabadilika kutokana na mabadiliko ya sheria zetu, mpaka sasa hivi ndio iliyokuwa inamiliki majengo na maeneo haya. Kama kiongozi, bila shaka nimetajwa hapa kwamba eneo hili ndio eneo ambalo limetumika kwa ajili ya mkutano huu. Kwa hivyo nina fursa pia kusema karibuni sana, mjisikie nyumbani. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ujio huu. Mimi nasema hadha min fadli Rabbi, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu anapotaka kuonyesha ishara zake anazionyesha kwa namna mbalimbali. Awali taasisi hii wakati ikianzishwa ilikuwa imeona changamoto ya jamii.
Sio tu katika dini, hapana, ingawa dini ndio ina kila kitu. Katika malezi ya watoto, ukitaka watoto wakae vizuri, lazima ujitambue, ubadilike, uache mazoea. Kila mahali, hata kuingia peponi, lazima ujitambue, ubadilike, uache mazoea. Unapozungumzia kubadilika, unazungumzia tabia, kuacha kitu kimoja kuelekea kingine. Ni mhuu, ni mhamo, unahama kutoka tabia fulani kuelekea katika tabia fulani. Taasisi ya MPF Cultural Programming, moja ya majukumu yake makubwa ni kuwasaidia watu kuhama kitabia kuelekea tabia za mafanikio, tabia zinazosupport, zinazofanikisha mambo. Kuna tabia ambazo zinadumisha, zinazoviza maendeleo, na kuna tabia zinazo support, zinazosaidia mchakato wa maendeleo. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya taasisi hii ni hiyo. Naomba kwa kuwa kumekuwa na wajumbe kutoka sehemu mbalimbali wajue kwamba kuna taasisi kama hiyo kwa ajili ya kusaidia jambo upande huu. Tunaomba na pia upande wa BAKWATA jambo hili wanalifahamu sasa hivi vizuri na tumeshirikiana vizuri. Taasisi imekuwa ikishirikiana na serikali na tunashukuru sana ushirikiano mkubwa wa serikali ambao wametupatia. Baadaye tulishauriwa na viongozi wa kiserikali mbalimbali na hata viongozi wetu wa BAKWATA wakasema, bwana, ni vizuri taasisi hii ikasajiliwa kidini ili jambo hili likafiti zaidi kwenye kubadilika, kujitambua, kubadilika, kuacha mazoea kama Mufti alivyozungumza. Tukasema jambo hili vizuri, tukaanza mchakato wa kubadilisha taasisi kuelekea kule ambapo tumeshauriwa ili kwenda sambamba na haya tunayoyazungumza kwa vizuri zaidi. Lakini tukaona pia kwamba kwa sababu jambo hilo linafanana kabisa na kauli ya Mufti, tukaona kwamba kwani kuna tofauti gani kama Waislamu wote ni wamoja na dini ni moja, na Mufti yuko pale kuwatuma vijana wake kama wapo, kwa nini taasisi hii tusimkabidhi Mufti ili yeye aitumie kwa ajili ya kujitambua, kubadilika, kuacha mazoea katika eneo la Kisarawe na eneo lingine atakotaka yeye mwenyewe. Sisi tulikuwa kama mkono wake, kama ilivyokuwa wataalamu wa BAKWATA waliopo halmashauri wanaweza kusapoti yale mambo mengine ya maendeleo. Hiyo kama hivyo. Nashukuru sana sana kabisa, Mufti alikubali jambo hili na akaipokea taasisi kwa mikono miwili, na yeye mwenyewe akasema atajitahidi katika Kuitumia yaani utaalamu uliopo sambamba na BAKWATA na kufanya mambo mengine. Kwa hivyo nadhani hili jambo liko wazi. Mnapokuwa hapa sasa, mjue mko nyumbani kwenu, Mungu amewaleta nyumbani kwenu.
Zangu wajumbe wa wote mliohudhuria katika mkutano mkuu, wadau waliohudhuria katika mkutano mkuu, waandishi wa habari pia mliohudhuria katika mkutano mkuu, nadhani ni sehemu pia katika mkutano mkuu, kwa sababu leo watapata habari duniani, si kwamba Tanzania, kwamba Kisarawe walikuwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo media ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nishukuru kwanza kaka Support MPF kwa kukabidhi hichi kituo BAKWATA. Nikushukuru sana kwa sababu mali hizi nyingi sana ziko hapa. Ungeweza kufanya kitu chochote, lakini ukaona kwamba utukabidhi BAKWATA sisi tukiendeshe. Na tunakuahidi kama unavyojua, mimi kawaida yangu na timu yangu tumeshirikiana na mkoa na taifa, wanatuongoza, hichi chuo kitafanya kazi kile ambacho nyinyi mmetarajia kifanye. Huo ni ukweli. Takbir. Tumekubali kwa mikono miwili, chuo hichi sisi BAKWATA tutakiendesha vile ambavyo tumekabidhiwa.
Takbir.
Takbir!
Na kama watu watambue, sasa hivi hichi chuo ni chuo cha BAKWATA. Sasa MPF imetukabidhi sisi BAKWATA, ni chuo chetu, tujivunie jamani. Takbir. Na haya ni mapenzi, sema mapenzi kati ya BAKWATA ya wilaya, mkoa, taifa na taasisi ya MPF. Bila hivyo wasingewakabidhi, wangewakabidhi taasisi zingine. Ziko taasisi nyingi sana katika wilaya ya Kisarawe, wangewakabidhi. Lakini yale mapenzi na ukaribu na Sheikh Omar kutuona sisi wilaya ya Kisarawe tuko serious katika hadhara, katika maendeleo, katika kufuatilizia, wakaona hawa ndio wa kuwakabidhi hichi kituo. Kwa hiyo tunashukuru sana kaka Support kutukabidhi hichi kituo, na sisi tunaahidi tutakiendeleza inshallah.
Moja, ni washukuru watu wa MPF. Kaka Sapota amekimbia kidogo.
Kadogo kidogo.
Lakini wale waliopo waje wampe salamu kwamba tunawashukuru sana tena sana kwa azma waliokuwa nayo wakaigeuza kwa vitendo ya kusema kituo hiki basi BAKWATA ishiriki kukiendesha.
Takbir.
Hili ni jambo zuri kwa sababu huko mitaani wanatuambia kama tunajenga nyumba moja ya nini kugombea fito. Sasa wamekabidhi, mimi naomba niwashukuru kwa niaba ya BAKWATA. Naomba sana mwenyekiti, mkutano wa wadau na kujenga timu ya wadau Kisarawe hakikisha umefanyika. Na mimi nitalifuatilia hili ili wadau wote wakikutana waweze kusema mdau mimi nitafanya hiki, mdau huyu wa elimu na mdau huyu wa elimu wanagongana, nani afanye nini, nini amwachie mwenzake. Hili ulifanya. Lakini la pili, wadau muhimu ni pamoja na Waislamu wenyewe. Hakikisheni katika mkutano wenu wa wadau wanashiriki viongozi wa wilaya, wa kata hawa, ili yale watakayoona pale wayarudishe kwa wananchi kule.
Mkutano mkuu wa wilaya kufanyika kwenye kata ya Kazimzumbwi. Binafsi nimefurahi mimi na wajumbe wangu niliongozana nao ambao wapo katika eneo hili. Mashehe, viongozi wamezungumza hapa. Kuna baadhi ya majambo viongozi wa kata ya Kazimzumbwi wamejifunza kutokana au kupitia maneno haya. Mengi tulikuwa hatuyajui. Kazimzumbwi ni kata mpya na BAKWATA ni taasisi mpya kata ya Kazimzumbwi. Mgeni rasmi, taasisi hii ya BAKWATA nchi hii ipo tangu muda mrefu, lakini wilaya ya Kisarawe ilikuwa inatambulika kwenye vyombo vya habari.
Kupitia mufti huyu aliyepo sasa na shehe wa wilaya ambaye ameletwa katika wilaya yetu, wilaya ya Kisarawe, BAKWATA imeanza kutambulika. Shehe huyu alikuja na nuru kidogo, lakini sasa hivi nuru yake imebadilika kutokana na kazi ngumu anayoifanya BAKWATA.
Wadau mbalimbali wameweza kuhudhuria hapa, lakini pia wakaeleza ni yapi ambao wanaweza kuyafanya ili waweze kushirikiana na taasisi ya MPF wakishirikiana na BAKWATA ili waweze kuleta maendeleo katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Miongoni mwa wadau ambao waliweza kuhudhuria hapa ni taasisi ya IDF, MPF wenyewe, taasisi ya Kalamu Foundation, lakini pia na hata Kisarawe Wazalendo ambao pia wameweza kueleza ni mambo gani wameweza kuyafanya hapa Kisarawe ili wadau pamoja na wananchi waishio katika maeneo haya waweze kunufaika na kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mie kila nikisimama hapa simuoni kama mwenyekiti wa halmashauri ndo kakaa pale, mimi namuona mheshimiwa mufti kakaa pale, kwa sababu yeye alikuwa mgeni rasmi wa kikao hichi. Kwa hiyo namuona mheshimiwa mufti pale kakaa. Salamu kutoka katika jukwaa letu la Kisarawe Wazalendo. Sisi tunajihusisha sana masuala ya kusaidia elimu. Tushapeleka kompyuta na vifaa vyake katika kata nyingi, na nyinyi mtakuwa mashahidi wa hilo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kualikwa hapa leo katika mkutano huu mkuu wa BAKWATA wilaya ya Kisarawe. Waislamu tujitahidi sana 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 katika suala la elimu, kwa sababu tukitengeneza wataalamu wengi, tuchukulie mfano mama mjamzito anakwenda hospitali kutibiwa. Hospitali sio ya Kiislamu, watu hawana maadili. Yule daktari anaweza akafanya jambo lolote la kipuuzi akiwa mwanamume. Lakini kama tutakuwa tumetengeneza wataalamu hususan wa ile fani, tuchukulie daktari mwanamke anamshughulikia mwanamke mwenzie, tunaonaje hili jambo litakuwa bora zaidi? Lakini hata sisi kwetu wanaume, mfano mwenyekiti wangu pale ndio mtu mzima kama yule aende akachambuliwe na binti mdogo mwenye umri labda miaka 22, 23 kwa tatizo alilokuwa nalo la masuala ya siri, kweli sahihi hiyo? Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza wataalamu, kwa sababu wale wataalamu wanaweza wakatuondolea hii hali. Jambo jingine nije kwenu nyie viongozi wa msikiti. Viongozi wa msikiti, kama tunavyoambia tuache mazoea, maana mazoea yetu ya zamani, ukishapatikana msikiti tu umepatikana. Hapana, msikiti unatakiwa usajiliwe. Msikiti unatakiwa uwe na eneo kubwa, lile eneo kubwa iweze kujengwa madrasa, iweze kupatikana shule, sijui iweze kupatikana nini. Sio kipande hiki kinatutosha tu, msikiti wenyewe tusijenge mkubwa hapa. Hao wenzetu wa Marumbo nao wana msikiti mkubwa. Sio hivyo. Ikiwezekana sehemu zote tujenge misikiti mikubwa, kwa sababu tukijenga misikiti mikubwa baadaye kutakuwa hakuna shida Waislamu watakapokuwa wengi kwenda kuswali. Sasa tuache mazoea, tubadilike. Huko tunakokwenda tunatakiwa tubadilike, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, kwa sababu tukiendelea na mazoea ndio tutakuwa na mazoea hayo hayo. Lakini hakuna jambo gumu kama kubadilika.
Sisi kama Kalamu Education Foundation tunashughulika na masuala ya elimu, na mrengo wetu upo katika dhamira ya kuwasaidia vijana wenye uwezo mzuri kitaaluma kuweza kufikia malengo yao, kuweza kujisimamia katika nyanja zao za kitaaluma. Lakini maono tulionayo ni katika kutengeneza vijana watakaoweza kuja kuwa aseti kwa jamii, waweze kuja kuwa wasaidizi kwa jamii. Hayo ndiyo malengo tulionayo kama taasisi ya Kalamu Education Foundation. Tunafanya kazi na wilaya takriban 10 kwa nchi yetu hii ya Tanzania, lakini pia Kisarawe kwa kipindi cha nyuma tuliweza kuwa nao katika programu zetu, ila kuna kipindi kikapita katikati hapa, Fursa ya Kisarawe ikawa imeibiwa na wilaya nyingine za mkoa wa Pwani. Baada ya kupatikana uendelezo mwingine mzuri, basi wana Kisarawe wakasema Kalamu Education Foundation tunaomba mrudi tena Kisarawe. Na sisi bila ya kuwa na kinyongo chochote tukasema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutarudi tena Kisarawe. Kwa sasa tuko katika hatua za awali za kuweza kutengeneza mpango kazi maalum kwa ajili ya kuendesha programu zetu Kisarawe, kwa kuanza na elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, vyuo vya kati pamoja na maarifa kwa ajili ya vijana wa Kisarawe. Haya yote tunayafanya katika kuweka dhana ya mabadiliko katika jamii. Tunaamini kwamba ile dhana tuliyokuwa nayo, kama ambavyo kauli mbiu inasema, tufanye nini? Tujitambue, alafu then mwisho wa siku. Sasa sisi tunaanza na vijana wadogo, watoto wa shule za awali, kisha wanafuata ngazi ya msingi, alafu baadaye ngazi ya wapi? Sekondari, baadaye vyuo vya kati pamoja na vyuo. Tunataka dhana hii wakuwe nayo, isifikie hatua ukubwani samaki tukaja tukafanya nini? Tukamvunja badala ya kumkunja. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo tuliyokuwa nayo, na haya yote tunayaendesha kama taasisi kwa umoja wa watu wasiozidi 120.
Na nini?
MPF Cultural Programming ni taasisi inayojishughulisha na kutengeneza uwezo wa utendaji. Binadamu baada ya kutaka kufanya jambo fulani, anatakiwa aweze kulitekeleza lile jambo. Kwa hivyo ule upande wa utekelezaji ndio unaoshughulikiwa na MPF, ambao unahusisha vitendo ambavyo vinapita kwenye tabia yako. Kwa hivyo MPF kiujumla inazungumzia mabadiliko ya kitabia kutoka tabia ambayo ilikuwa inaharibu kazi, sasa inakwenda tabia inayotengeneza kazi na matokeo yanayotakiwa. Katika kufundisha mambo haya tunatumia mfumo wa tunatumia sayansi, hasa hizi sayansi zinazosomwa hizi physics, geography za mashuleni, hizi ndizo ambazo tunazitumia kuona kwamba binadamu, Mungu ameumba vipi binadamu, halafu na kutumia zile zana alizoumbiwa nazo kujirekebisha ili aweze kuleta matokeo anayotaka. Kuna sheria inaitwa chanzo na matokeo. Chanzo na matokeo ndio inaweza sayansi, kwamba kila sayansi inaanza kwenye chanzo afu inazalisha kitu fulani. Ukijua kitu hiki unaweza kufanya chochote duniani chenye faida kwa umma. Kwa hiyo sisi tumefanya utafiti miaka 10 katika eneo hili na alhamdulillah tumefanya testi katika maeneo, tumefanya majaribio maeneo fulani na imeleta matokeo makubwa sana. Kwa hiyo tulivyojenga kituo hiki, tumekijenga kwa sababu maeneo mengine yalikuwa hayako vizuri katika kufanya kazi hii. Tumejenga kwa ajili ya watu tuwaite watu wote. Lengo la awali lilikuwa ni watu wote kabisa, jamii nzima, yani bila kubagua dini yoyote. Mtu aje aambiwe mtoto analelewa hivi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Alhaj Hamisi Masasa, ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Pwani. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuja kushirikiana na wenzetu wa wilaya ya Kisarawe kwenye mkutano wao mkuu. Kwetu imekuwa fursa ya kubadilishana mawazo. Moja la tuliyotaka kuona wenzetu wakikaa wanashirikiana na nani, na hao wadau wanaoshirikiana nao wana lipi la kusema. Kwa hiyo tumejifunza mengi zaidi, lakini kubwa zaidi tuliojifunza ni lile la taasisi ya MPF, Cultural Reprogramming. Wao kuona kwamba BAKWATA ni taasisi kubwa na imetandaa nchi nzima na inayofikia Waislamu wengi, na kwa sababu taasisi yao si kubwa kiasi hiko na haikutandaa kiasi hicho, wakaona ni vizuri washirikiane na BAKWATA ili mwisho wa siku kazi wanazozifanya ambazo kwa kweli zinatija ziweze kuenea kwa muda mfupi Tanzania nzima. Kwa hiyo walipokuja BAKWATA walianza udau pamoja na BAKWATA wilaya ya Kisarawe, na baadaye wakaja kwetu mkoa, tukaona wanafanya jambo zuri, na mwishowe wakafika ngazi ya taifa, na kule ndiko walikosema azma yao. Baada ya kuwasikiliza MPF Cultural Reprogramming, Tuligundua kwamba kile wanachokifanya si kitu ambacho kinahitaji kufanyika Kisarawe peke yake. Tukaona ni kitu kinachohitajika kufanyika nchi nzima. Kwa tafsiri hiyo, BAKWATA makao makuu wakaona wakubali hicho ambacho walikuja nacho. Sisi wa mkoa tulishaliona zamani, na nia yetu sisi mkoa si jambo hili liishie Kisarawe tu, lakini iende kwenye wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Pwani. Baada ya hapa, natarajia tutatengeneza mipango maalum ya kuwezesha watu kulijua hili moja, lakini kujifundisha stadi mbalimbali za kufikia kwenye mafanikio na stadi nyingine mbalimbali, hata kama alivyosema malezi ya watoto, kuwalea ili kuwaelekeza pale ambapo unadhani watoto wao watakuwa na tija, sio kwa wao binafsi, lakini hata kwa taifa kwa ujumla. Sasa tuliona kwamba jambo hili ni zuri, stadi za malezi, watu wakafundishwa namna ya kulea watoto, kuwaelekeza waende kule ambako panatakiwa, lakini hata kwa wale wenye malengo yao tofauti tofauti ya kimasomo, ya kibiashara, basi wafundishwe kanuni zinazoweza kuwafanya wafikie malengo yale. Hili ni jambo zuri, na tuliona kwamba si la Kisarawe peke yake, linatakiwa nchi nzima, na ndio BAKWATA ikakubali kubeba dhima hii, na naamini biidhnillah jambo hili litakwenda kuwa na mafanikio makubwa.
Jina langu naitwa Ramadhani Saidi Suleiman Kumbangulu, ndio shekhe wa wilaya ya Kisarawe BAKWATA. Alhamdulillah, nashukuru. Mimi niseme kwamba mapokezi ni mazuri. Kwanza tunashukuru kwa kutupa kituo hichi MPF, hasa kuikabidhi makao makuu BAKWATA, ikiwa sisi kama mkoa na wilaya ni wafuatiliziaji ama ni watu ambao wa kufuatilizia, lakini kituo kimekabidhiwa BAKWATA taifa. Na sisi pia ni sehemu ya BAKWATA. Kwa hiyo sisi mapokezi ama mbadilishano huu, mimi nasema mbadilishano wa kheri, kwa sababu kama ungelikuwa mbadilishano wa mbaya toka mwanzo nadhani asingekubali ndugu zetu MPF kutukabidhi hicho kituo. Kwa hiyo kutukabidhi kituo wao kwa inaonyesha kwamba kutakuwa mbadiliko huu, utakuwa mbadiliko heri, na tunatarajia inshallah baada ya miaka kadhaa hapa mje kutarajia mambo ambayo yanafanywa na BAKWATA. Niwatoe dhana au niwaambie Waislamu, hususan Waislamu wa wilaya yetu ya Kisarawe, hichi chuo sasa tumekabidhiwa rasmi. Tumekabidhiwa sisi BAKWATA na tutakiendesha BAKWATA. Na sasa hivi watarajie program ambayo wataandaa BAKWATA makao makuu namna ya kuendesha hicho kituo. Program zozote zile ambazo zitakazokuwa zimewekwa hapa, kwa sababu hichi chuo kimekabidhiwa BAKWATA, tuwaombe tu wahudhurie, wajisajili mwenyewe kwa ajili ya masomo mbalimbali.
Jina langu mimi naitwa Mwalimu Mwinyikombo Ayubu, ni mwenyekiti wa IDF Islamic Development Foundation. MPF ni taasisi ya kijamii ambayo ilijikita katika malezi ya nafsi. Kwa hiyo kabla ya kukabidhi kituo hichi kwa BAKWATA, MPF ilikuwa ikiendesha programu mbalimbali hapa za kimaadili, za ulezi kwa vijana. Kwa hiyo walikuwa wanakuja vijana kutoka vyuo vikuu, walikuwa wanakuja vijana hapa kutoka shule za sekondari, walikuwa wanakuja vijana kutoka makazini, waajiriwa wa serikali, wa taasisi binafsi, wanakuja hapa kufundishwa mbinu za kisasa za malezi ya nafsi. Kwa hiyo kabla ya hapo programu hizi zilikuwa zinafanyika, lakini wenzetu walikuja wakatuletea ushauri bora zaidi, na tulipoujadili ule ushauri, mwanzoni sisi tulijikita zaidi kijamii chini ya MPF, lakini baadaye zile juhudi zikawa zimepata picha kama ni za kidini, na tukaambiwa zikiwa za kidini zitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo sasa ndio maana tumekwenda baraza ili shughuli zetu zipate picha ile ya kidini moja kwa moja, na ikiwa kidini inakuwa ndio ya kijamii zaidi. Kwa hiyo tunachotaka ni ile dhana nzima kuendesha kituo na kila kitu kikawa kinaeleweka kitu gani tunafanya hapa. Lakini pia vile vile mimi ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini vile vile ni mmoja kati ya wajumbe tunaohusika na uendeshaji wa vituo vya kielimu vya BAKWATA. Kwa hiyo kwenye makabidhiano ya kituo hichi ambacho kilikuwa cha MPF hapo nyuma na sasa hivi wamekabidhi kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa maana ya kwamba walikiendesha na baadaye wakapata maelekezo maalumu kutoka kwa serikali kwamba ni busara shughuli za MPF zikaendeshwa na taasisi ya kidini.
Kwa hiyo tutarajie kwamba ndani ya muda mfupi kwa kweli patakuwa na kituo cha kielimu cha Kiislamu katika eneo hili, na kwa maelekezo ambayo yapo mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba tunategemea tutakuwa na shule ya sekondari ya Kiislamu katika wilaya hii ya Kisarawe, ili tusaidiane na serikali katika jukumu la kuwaendeleza vijana wa Kisarawe na vijana wa Kitanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa na kituo cha elimu cha Kiislamu katika eneo hili ili tusaidiane na serikali katika kuendeleza elimu katika eneo letu hili. Hayo ndio mategemeo yetu makubwa, na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia kwa Katibu Mkuu tayari limeshatupa maelekezo ya kuhakikisha kwamba tunasaidiana nalo kuhakikisha kwamba kituo hicho kinaanza kwa haraka katika eneo hili kukidhi mapendekezo hayo yaliyotolewa. Fikiriwa wapewe BAKWATA kwa sababu viongozi wa BAKWATA ngazi ya wilaya ya Kisarawe na ngazi ya mkoa wa Pwani wamekuwa karibu mno katika juhudi za kituo hichi tangia awali. Kwa hiyo wanakijua, wapo na ndio wadau wakubwa wa MPF hapa Kisarawe na mkoa wa Pwani. Kauli mbiu ya BAKWATA sasa hivi ya jitambue, badilika, acha mazoea, na programu zile zilizokuwa zikiendeshwa na MPF hapa za kuleta mabadiliko ya nafsi ni programu ambazo zinaendana sana. Ndio maana mwenyekiti wetu Sheikh Omar Msuya alishawishika sana kuipeleka hichi kituo BAKWATA kwa sababu programu zake zinaendana sana na kauli mbiu ya Mufti Abubakar Zuberi inayotoka sasa hivi ya jitambue, badilika, acha mazoea. Ni kweli taasisi zetu hizi zikiundwa zinapanda, zinashuka, lakini tutegemee kituo hichi kuwepo BAKWATA kitaleta mabadiliko makubwa na itafikia hatua ya juu. BAKWATA ina program maalumu sasa hivi ya kuboresha vituo vyake vya elimu nchi nzima, na ndio maana unakuta kwamba ndani ya matokeo ya form 6 ya mwaka huu 2020 vituo vya elimu vya BAKWATA vimeongoza kwa kufanya vizuri hapa Tanzania kuliko ni vituo vingi. Kwa hiyo BAKWATA sasa hivi ina mpango mkubwa sana wa kuboresha vituo vyake vya kielimu ili kuendana na kauli mbiu pia ya awamu ya 5 ya serikali yetu hii ya kuboresha elimu. Kwa hiyo usio na wasiwasi wowote, sasa hivi tuko katika zama nyingine sana kuhakikisha kama vituo hivi vinafanya vizuri, kuhakikisha kwamba tunakwenda na kasi ya awamu ya 5 ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wowote kwamba kukikabidhi kituo hichi kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kama kinaweza kurudi nyuma. Tuna matumaini makubwa kitakwenda mbele zaidi kuliko kilipokuwa mwanzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Anwali Snani, jina la ugenini, ila jina la kazi naitwa Anwani ya Firdaus. Nimejiunga na masomo haya ya MPF takriban mwaka mmoja na nusu sasa. MPF kikubwa kwamba inajihusisha na kuandaa watu au kuandaa watu kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni maana kwamba tabia, kuchange tabia, kwamba jinsi gani ni mchakato ambao wanadili na mchakato wa kubadili tabia, binadamu waweze kubadilika kutoka tabia mbaya kwenda tabia nzuri.
Hebu tuambie, baada ya kujiunga mwanzoni, kabla hujafika hapo ulikuwaje, na sasa hivi baada ya masomo ya mwaka mmoja na nusu, kitu gani ambacho kimebadilika?
Kiujumla, kabla sijajiunga na haya masomo nilikuwa sijiwezi, nilikuwa na tabia mbaya. Hususan nilikuwa siwezi nikakaa muda mrefu msikitini, mfano wake nilikuwa sina uwezo wa kutenga muda kwa ajili ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilikuwa sina uwezo wa kusoma Qur'ani muda mrefu, nilikuwa mvivu kiujumla. Lakini baada ya kuhamasishwa na kuingia kwenye masomo haya ya MPF, namshukuru Allah kwamba sasa hivi ninaweza nikabadilika. Pia ndoa yangu alhamdulillah kwamba imeweza kusimama vizuri kwa sababu nimejifunza masomo jinsi gani ya kukaa na mke, ni jinsi gani ambavyo nitaweza kutatua changamoto mbalimbali za ndoa. Kwa hiyo kwa sasa namshukuru Allah kwamba naendelea vizuri na matumaini makubwa kuendelea kufanya vizuri kupitia masomo haya.
Tarajia nini baada ya MPF kuungana na BAKWATA?
Nachotarajia mimi ni kwamba MPF mpaka sasa ukiangalia wanafunzi wake bado ni wachache, watu wengi bado wanadhana ambazo si nzuri. Kwa hiyo natumai kwamba baada ya kujiunga na BAKWATA, ninatumai kwamba mashehe, viongozi wa madrasa, walimu watakuja kujiunga na masomo haya, kwa sababu masomo ya MPF ni ya kila mmoja, kuanzia wale ambao hawajasoma alifu mpaka wale mashehe wakubwa. Hakika ni masomo ambayo yanaweza kutusaidia na tukatengeneza umma wa Kiislamu ambao uko madhubuti.
Naam. Kwa jina naitwa Dada Hawa Athmani Nangwa.
Jina la ugenini kupitia masomo ya sayansi ya malezi ya nafsi, lakini pia jina la kazi naitwa Dada Hiari yenye Hamasa. Ni academic mistress katika masomo haya ya sayansi ya malezi ya nafsi. Ni mwanafunzi wa level ya 3 katika masomo haya ya sayansi ya malezi ya nafsi. Kozi hii alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiwango ambacho tumesoma kwa muda wa miaka 7 na zaidi. Tumenufaika na mambo mengi kupitia kuzilea nafsi zetu sisi wenyewe, alafu kupitia kuenda kwenye familia zetu mpaka jamii kwa ujumla. Haya masomo yametusaidia kujiweza sisi wenyewe kitabia na kuwawezesha mfano nyumbani, familia, waume, majirani na kadhalika. Kwa kweli tumenufaika sana na masomo haya ya sayansi ya malezi ya nafsi. Alhamdulillah, kwa kweli tumefurahi na tunataraji mambo makubwa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya kama sisi IDF, lakini sasa hivi kujiunga na BAKWATA tunajua kwamba tutafahamika zaidi na watu wengi watakuja kunufaika kama sisi ambavyo tumenufaika kupitia masomo haya ya sayansi ya malezi ya nafsi. Alhamdulillah. Yaani pia nilikuwa na changamoto katika ndoa yangu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka nilikuwa naomba kama itafikia kipindi nikijiweza nijivue kwenye ndoa. Lakini baada ya kusoma masomo haya ya sayansi ya malezi ya nafsi nikaona aha, hichi ni kipande changu, natakiwa ni play part yangu. Kwa hiyo alhamdulillah nimeweza kujiweza mimi kwenye ndoa yangu na pia ni mshauri nasaha katika ndoa mbalimbali. Kwa hiyo tupo kazini. Alhamdulillah. Tunawaita, yani tangazo letu kubwa ama wito wetu mkubwa kupitia masomo haya ya sayansi ya malezi ya nafsi, tunawaalika si wanawake tu, hata wanaume waje wajifunze kuweza kuzimudu ndoa zao na kuweza kuyaendea malezi ya watoto kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kupitia elimu hii ya sayansi ya malezi ya nafsi.
Dada Nuru Omar, jina langu la ugenini, jina langu la kazi hapa kituoni naitwa Dada Neema Tele. Ni mwanafunzi wa level 3 katika kituo hiki cha Cultural Programming Facility. Ni matron wa kituo hiki cha Kimana International School. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefaidika kidogo na masomo haya na mpaka nimefikia stage hilo kwa nayo kujiweza mimi mwenyewe, kuwawezesha na watu wengine kwa kupitia masomo haya. Na nimesafiri sehemu nyingi mikoani kwa ajili ya kina mama zetu, na huko tunapata majibu mazuri, wako vizuri na wanaendelea vizuri. Mafunzo ya chuo hiki ni ya malezi tu ya nafsi kwa mwanadamu, kujiweza yeye mwenyewe katika utendaji wake wa maisha, kwenye ndoa yake, malezi ya watoto, na jinsi kuishi na majirani, namna gani atakavyoishi, ndio hilo kubwa. Naona baada ya muunganiko huu nafikiri maendeleo yatakuwa mazuri zaidi kuliko na vile tulivyokuwa wenyewe tu. Yaani nahisi kama kuna kitu kimeongezeka kwa sababu tuko na BAKWATA kama ni taasisi kubwa ya kidini, na sisi tuko katika jambo la dini, basi tunatumaini mengi tu tutapata zaidi kuliko tulipokuwa wenyewe.
Labda nini wito wako kwa watu wengine ambao hawajawahi kufika hapa katika chuo hiki kwa ajili ya kupata mafunzo haya, lakini pia wale ambao hawajui kabisa, hebu kitangaze chuo chako.
Wito wangu nawaambia kwamba wala wasisite, kwa sababu nafasi bado zipo, muda upo. Kubwa mwanadamu unaposikia maendeleo ya kitu fulani ni kujitoa kwa moyo mmoja kuja kuchukua kile cha wenzio wanachokifanya ili kikakusaidia.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Nikiripoti kutoka hapa katika majengo haya ya MPF wilayani Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.